Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna laftul intibah katika ziaratu warith ya kumzuru alimamu Husein alayhi salam, na leo ni siku ya Alhamisi kuelekea usiku wa kuamkia Ijumaa, ambapo ni mustahabu kumzuru alimamu Husein alayhi salam. Sasa walimu wetu, na masiku haya ni masiku ya istishhadi ya Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, kwa hiyo ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sasa walimu wetu wa kilugha wanatuhusia kuwa makini sana, kuwa muntabihin na mawadhu alwasli walfasli. Sasa kama ushahidi tumeleta ziarat warith kama ushahidi wa mawadhu alwasli walfasli, ambapo kuna visomo vya aina mbili, ambapo kimoja ni mutadawal sana, ambapo sio sahihi kwa taujihati za walimu wa kilugha. Kisomo cha kwanza kinasema hivi: inni bikum mu'minun wa biiyabikum muqinun bisharai dini wa khawatimi amali. Kisomo cha kwanza. Kisomo cha pili, inni bikum mu'minun wa biiyabikum muqinun bisharai dini wa khawatimi amali. Sasa ni visomo viwili tofauti na vina maana mbili tofauti. Ni ipi sahihi? Tuone ni ipi ambayo ni sahihi kwa sababu ya za mawadhu alwasli walfasli. Sasa ukisoma inni bikum mu'minun wa biyabikum, tumeweka mstari hapa kwa maana namba moja. Ukikoma hapa kwa maana ya faslu, tumeweka mstari kwa maana utasema hivi inni bikum mu'minun wa biyabikum, utakoma, alafu utakwenda muqinun bi shara'i dini wa khawatimi amali. Hii inakuwa fasalta, unakuwa umetenga. Kwa hiyo tumetenga, hii namba moja. Ama ukisema inni bikum mu'minun wa biyabikum muqinun bi shara'i dini, ni wasalta, umeendeleza, yani umeziunganisha. Sasa waslu hapa ni makosa, waslu ni makosa kwa sababu ukisema inni bikum mu'minun wa biiyabikum muqinun, ukaishia hapa, ukaja kusimama hapa, alafu ukaanza bisharai dini wa khawatimi ya amali, kama ambavyo ni mutadawal, hii ni makosa katika mawadhu alwasli walfasl, kwa sababu maana inavurugika, kwa sababu bisharai dini ni jar majrur ambazo zinakuwa hazina mutaallaq, tena, na kitu ambacho hakina mutaallaq hapa inakuwa ni makosa katika wanazuo wa kinahawi, inakuwa ni makosa nahwiyan, ni makosa kwa sababu inakuwa haina mutaallaq. Sasa kwa itabaki ni kwamba useme hivi, ufanye ni faslu inni bikum mu'minun wa biiyabikum, mimi hakika mimi ni muumini, mimi ni muumini kwenu na waamini ninyi. Inni bikum mu'minun, mu'minun bikum wa biiyabikum, yani mu'minun biiyabikum, mimi na waamini, nimeamini kwenu na pia naamini rajaa yenu, kurudi kwenu. Alafu muqinun bi shara'i dini, nina yakini na sharai dini. Hapa tayari inakuwa tayari mutaalaka wake ni muqin, hapa maana itakuwa iko tamam. Kwa hiyo tuwe makini sana na kuona kwamba kwa utaona kwamba wasulu hapa itakuwa ni makosa na faslu itakuwa ni ndio right, ndio sahihi. Na nimekuletea ushahidi wa baadhi ya qiraati, utaweza kutizama kusikiliza jinsi inaweza kukuchanganya. Watu wengi tunachanganya, wengi sana huwa tunachanganya hapa, kwa inabidi tuwe makini sana. Unaweza kusikiliza.
وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمنون وبإيابكم موقنون.
Unaona amesemaje? Inni bikum mu'minun wa biiyabikum muqinun, ambao tumesema hii ndiyo makosa, kwa anakuwa amefanya waslun, wa biiyabikum muqinun, amewasili, ameendeleza, alafu atakuja kuanzisha bisharai dini wa khawatimi amali.
بشرائع ديني وخواتيم عملي.
Unaona ameanzia hapa.
Kwa huku amepasoma kama kitu kimoja, inni bikum mu'minun wa biyabikum muqin, kama ambavyo imezoeleka, inni bikum mu'minun wa biyabikum muqin. Kwa hiyo unaona unaweza ukasoma hivyo yani, na usiweze kuwa ni multafit, lakini ni kisomo ambacho ni makosa kinahau, kwa sababu hii inaanzia hapa inakuwa haina maana. So bisharai dini wa khawatimi amali nini sasa? Bisharai dini wa khawatimi amali wa qalbi liqalbikum silm, inakuwa ni kitu kingine. Hiyo silm inakuwa ni mutaalaka wake ni qalbi wa qalbikum silm. Aya hiyo bisharai dini wa khawatimi amali mutaalaka wake ni upi? Inakuwa haupo. Kwa ndio maana inakuwa ni makosa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.